Sikia wewe, hata Mtanzania unanisikia. Mtu yote aliyemwaga damu haitakuacha salama. Mungu yuko juu mwenye damu yake. Alisema hata wanyama mkiwachinja hakikisheni hamuli damu, maana ndani ya damu mna uhai. Damu hiyo hata iwe ya mnyama, iwe ya kuku, iwe ya kindege, nitaitaka mkononi mwangu. Sembuse na damu ya mtu. Damu ya mtu haitakuacha salama. Hata wanaomimina damu za Watanzania hawataachwa salama. Amesimama mwenyewe mbinguni, ni lazima hukumu kwa haki, ahukumuye kwa haki hata waacha salama. Sema amina kubwa, sema amina kubwa. Alionywa Daudi akasema, unaua ili umiliki, unaua ili umiliki. Umedanganywa na shetani. Dhambi ya nukta moja, utabakia unalia, utakimbia huku na kule hata usipokujua. Utakuwa mkimbizi katika nchi yako, utafia mbali jangwani. Daudi, nataka nikwambie dhambi ya nukta, mwambie ndugu yako, dhambi ya nukta moja utalia milele. Dhambi ya nukta moja utalia milele. Sema amina kubwa basi. Sema amina. Sema amina kubwa. Mwanangu Msigwa, pigaga kazi. Umejaliwa mikono, miguu, akili zipo. Jifanyie shughuli. Una watoto, nini cha ziada? Sema amina kubwa. Mzee Nyanga, piga kazi baba. Jisombee muhogo. Unalia nini? Bwana amekupa mtaji. Mtaji ni afya yako. Yesu anakuponya kila itwapo leo. Ameondolea malaria, ameondolea hiyo korona, ameondolea kifua kikuu, ameondolea kansa. Na wewe hukohoi mara 600 kwa siku, unaweza ukakimbia mileage nyingi kwenda kusoma mali huko, una shida gani? Unayani Bwana mpeni makofi. Sema amina kubwa. Daudi akarudisha yule kijana tena. Alipo yule kijana akawa hapo nje anapanga njama. Anasema, Baba, nashukuru kwa kuona uso wako Baba, kwa kunihurumia na kunileta, asante. Lakini huko ndani nitakuwa nakaa tu na wenzangu nje wafanyakazi. Sasa mwanangu, wewe mtoto mfalme ukaage ikulu ndani, sasa hapa panatosha. Kumbe pale nje anafanya njama za kupindua nchi, na ameshajifunza kule kule. Akamkamata mkuu wa majeshi, mkamata nani, mkuu wa nani, mkuu. Haya, sekunde kikapigwa kitendo. Akasema, wakasema bele. Ndiye, baba zile kile, mengi mwe. Baba zile kile, bele akasema, bele Daudi. Nishikilie mchana hata kusikia baadaye. Akasema bele Daudi, usile Mungu akasema bele Daudi, alipokula mazuri na ukulinde. Bele uso wa Absalomu akwetingira. Uso wa Absalomu akwetingira. Kuja kinyume chako bwana yake. Absalomu anakuja kinyume chako, ameorganize mpaka mkuu wa majeshi yuko upande wake. Mzee Daudi akaanza kulia tena. Hapo mimi, hapo ndio nimekufa. Akasahau viatu, anakimbia mlimani, anapekua mpaka watu wakawa wanamzomea mzee, kimekukuta kitu gani? Vipi ni wewe? Wanamtupia na mawe. Wakasema, mzee, ngoja hawa wanakuchezea mfalme, ngoja ni waue mfuasi wa, ngoja niwamalize. Sasa hiyo ni ya kwangu mwenyewe, hiyo ni ya kwangu, napokea adhabu yangu mwenyewe. Akakimbia akajificha mlimani. Yule kijana alipofika, nataka nikwambie dhambi kwamba ina neno, dhambi inanusa mle ilipopitia. Sema amina. Dhambi inanusa mle ilipopitia, mle ilipopitia. Wakakaja Fika Ikulu, sema yuko wapi mshenzi? Mtoto wake huyo. Mshenzi mkubwa yuko wapi? Mtaka kumaliza baba yake wa kumzaa, mtaka kumaliza huyo. Wakasema au mama zake pale, wakasema hayupo, amekimbia. Akaangalia, akamuona tu mama yake mzazi pale, akasema hapo kuna adabu. Akaenda chumba cha mama zake wadogo, akawabaka wote. Si wewe umefanya dhambi ya nukta moja ile ile, akawabaka wote mama zake mpaka nakufa. Absalomu amemtendesha dhambi nani? Si baba yake. Alikufa Absalomu. Kilichokuwa Absalomu ilikuwa ni sura yake na uzuri wa umbile lake, na hapo yupo kwenye farasi wake anaitwa Jumbo, na nywele zake zilikuwa zinakuwa zenye uzani mzito. Sasa zile nywele alizokuwa anajivuna nazo mtoto wa kiume, handsome boy, akawa sasa na mima nazo kwenye nazo, akaenda nazo hazijanyolewa. Mungu akaona huyu hapa umuue uzuri wake mwenyewe. Zile nywele zikaenda zikauka zikajifunga kwenye mti juu hapa. Farasi akamwacha akapita chini akakimbia, akaja kukuta ananing'inia kati ya ardhi na hapo juu nywele zimemfunga, akafa kwa uzuri wake mwenyewe. Mtu akaja na mkuki akampungu akamaliza. Ndipo akamwambia sasa, mzee, shughuli imeisha. Sema nini? Akasema mwanao tayari tumeshammaliza. Akaanza kulia tena. Daudi akasema, Absalomu mwanangu umemuua. Sawa, mtu akasema, whatever you do now will be your consequences of life. Matokeo tunayoyafanya sasa itakuwa ndio mwisho wa maisha yako, utavuna mbeleni.